Upande wangu bwana dada.
Upo ndio kitu gani bwana wewe?
Sasa sikiliza. Mimi naenda kule.
Hivi wewe, Fatuma njoo kwanza, njoo.
Naenda kule kwa mashoga zangu.
Njoo kwanza, njoo.
Nimekuja.
Fatuma. Hivi anyway hivyo jinsi ulivyo ndo unaenda kwa mashoga zako mwezi wa Ramadhani kweli wewe mtoto wewe? Yaani mwenzenu mtoto kashanishinda tabia mwenzenu. Ah, kia Mungu. Ah! Sijui nifanyaje mimi mwenzenu.
Salamu alaykum. Unaenda
Madrasa na vipi, mbona umerudi
kwenda hivi wakati naenda hivi na njiani nakuja hapa kanielezea ameshikia tu kwenye kichwa nikiangalia mtu. Sasa nikaona sio zaidi kile ambacho tumekipata mimi na wewe. Tuwape tu nusu ili apate pesa. Sasa alafu umependeza.
Wazai Zaituni mke mwenzangu. Shoga yangu umepooza kama supu ya tembele. Haya, niambie sasa, angai hizo wapi? Unaenda madrasa? Huyo bwana wako sijui mume wako hajarudi na kimkate huko nyumbani kwenu? Mchele uko nyumbani na nishaupika. Sasa mimi mke mwenzio siku shoga yangu, msiwe mnafiki. Mimi mume wako nampenda. Eh, vile vile nasi kama ananitakataka hivi. Nyimbo ndo hiyo sasa, tuko watatu. Basi shoga yangu ndio hivyo. Yaani huko kama kaleta mkate, kwangu kaacha mchele. Huko akiacha 5,000, kwangu mimi kaacha 10,000. Alafu nyie sasa mko mitara. Nyie mitara siwezi. Nitafanya ninachokifanya nyie maroboti Elon Musk mpaka niwatoe ndani ya nyumba. Alafu nije utaniambia nini? Kwanza ni washamba. Chekishia ulivyovaa hivi. Yaani hata uzuri wako hauonekani. Sasa wewe kabla hujaolewa na shehe ulikuwa hivyo. Sasa mimi yule nitambadilisha mimi. Si shehe atakuwa shehani. Upo dada? Upo. Yaani wewe sema sawa, iwe jumlisha iwe toa, ila habari usi unaenda madrasa, kazi kwako. Ila kama yani umesikia? Kamwambia mume wako basi taongea.
Odi. Salamu alaikum. Ah, twai. Nani? Ni Fatuma nimemkuta. Hano. Naomba uniitie. Naam. Ah.
Bila shaka utakuwa na
Nia yangu ni nzuri tu. Naomba nifanye nusra mimi na wewe. Mwenyezi Mungu amenielekeza sehemu sahihi sana.
au na maana yako ni ipi?
Nilikuwa naomba nifanye nusra mimi na wewe.
Umevuka nyumba ngapi hapa kwa ndoa? Ukiona hayo mbona kuliko kutupa mali yako. Mimi sio mtu wa kuolewa. Yaani mimi kama kunguru hivi. Wewe una akili kweli wewe?
Haya yote unayoyasema, Mwenyezi Mungu ana kusudio lake. Kwa nyumba ngapi hadi kuja kwako kukueleza ujumbe huu? Basi Mwenyezi Mungu amenielekeza kwa mtu aliye sahihi.
ambaye tunaweza kujenga maisha naye.
Ushakuja kuomba chakula kwenu? Maana yako ni ipi kusema anahangaika? Kila mtu na maisha yake. Afu wewe usije kuniharibia siku. Nilikuwa zangu nimelala huko, angai angai da Sharifu kaja kunitoa na kuja kuniletea uchizi hapa sasa hivi. Em, toka. Toka kabla sijakutengua saumu yako shehe. Wewe vipi wewe?
Bi Fatuma,
Alafu usiniite Bi Fatuma, niite Feti. Rahisisha tu. Sije ukameza ulimi kule Bi Fatuma, Bi Fatuma, niite Feti.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Samahani. Wewe ni Muislamu. Sawa, umekuwa unajua dini ya Mungu moja, mbili, tatu, sema ni sio kweli. Tuache, lakini kitu kingine ni kwa hiyo kila unapokutana nao ndio nini sasa? Dini ya Kiislamu ipo hivyo. Dini ya Kiislamu imekufundisha hivyo, umekosea. Na ukiangalia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu wa kutubu na kutaka toba iliyo sahihi kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ambayo unayafanya kula kama kosea Mwenyezi Mungu na pia unakosea Mungu. Kosea pia wale.
Lakini Abdul, mbona hujawahi kuwa upande wangu hata siku moja? Eh? Mdogo au mkubwa umenikataa siku zote Abdul. Kwa nini? Wewe ndio sababu. Wewe unanifanya mimi nionekane kunifanya mimi ni mwanamke wa hovyo ambao sistahili kuwa na wewe. Yaani mimi nisingesumbua wake zako kama ungenifikiria basi. Tazama tulipotoka Abdul. Mapenzi ni kama mlima. Kadri unavyozidi kupanda ndivyo unavyozidi kuona mbali. Nimeshindwa kabisa kukaza mwenzio. Lakini umeshindwa kuliona hilo. Umeshindwa kuona kabisa thamani ya chozi langu, si ndio?
Fatuma. Subiri kwanza. Fatuma, unajua mimi nina wake wawili. Sawa. Alafu Fatuma, kwa tabia yako jinsi ulivyo na matendo yako, mimi ningekuoa, lakini kwa sasa hivi kipato changu ni kidogo, na dini ya Uislamu inavyosema kwamba unabidi uoe wanawake kulingana na kipato chako ambacho wewe unacho. Sasa mimi nikisema wewe nikuongeze uwe mke wa tatu, sina kipato cha sasa hivi cha kuoa wanawake watatu.
Abdul, unazungumzia kipato, unazungumzia pesa. Hivi uko sawa kweli? Mimi nazungumzia moyo wangu. Ni jinsi gani mimi nateseka. Umesikia? Lakini sawa. Maumivu ya kukataliwa ni makali sana. Tena Hasa akikupatia yule mtu ambaye ulikuwa na malengo naye. Lakini hiyo haiwezi kunifanya mimi niwe dhaifu. Mimi ni imara, nitaendelea kupambania haki yangu.
Fatma, Fatma, wewe ni msichana, sawa?
Tutajua. Basi tosha.
Subiri kidogo.
Sihitaji tena Sheikh Abdul, naomba uniache.
Lakini.